Ayala atamanivyo maji yakiona kiu. Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama vile ayala atamanivyo maji yakiona. Moyo wangu
Moyo wangu wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa
kulilia, kama vile ayala
atamanivyo maji yakiona
Moyo wangu
wa kutamani, ewe Baba, mwili wangu wa kulilia, kama vile ayala atamanivyo maji yakiona kiu.
Nikuabudu,
Nikuabudu Bwana, nikuabudu,
ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuabudu Bwana,
nikuabudu, nikuabudu Bwana,
nikuabudu, ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuabudu Bwana,
nikuabudu, Bwana,
nikuabudu, ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuabudu Bwana,
nikuabudu, Bwana,
nikuabudu, ndiyo tamaa yangu milele,
tamaa yangu milele, nikuabudu,
Yesu, nikuinue Bwana,
nikuinue Bwana, nikuinue,
ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuinue Bwana,
nikuinue, nikuinue Bwana, nikuinue,
ndiyo tamaa yangu milele, Yesu, nikuinue Bwana,
nikuinue, nikuinue Bwana, nikuinue,
ndiyo tamaa yangu milele, Yesu,
nikuinue.
Bwana asifiwe. Ni Sunday nyingine tunawaletea ujumbe mwingine. Jina langu ni Reverend Ann Njihia na mimi nimekuja kuwaletea Askofu Bishop Njihia wa Redeemers Faith Ministry ambaye atawahudumia siku ya leo na ujumbe unaitwa Enemies of Progress, na ninajua mtabarikiwa. Karibuni nyote, karibu Askofu.
Asante sana Reverend, God bless you. Nashukuru wote ambaye mmeendelea kubarikiwa na neno na wengi ambao mmekuwa mkituwatch kwa Facebook, kwa YouTube, kwa WhatsApp. Nashukuru Bwana, watu wengi sana, wengine wako Tanzania, wengine wako Amerika, wengine wako Uarabuni. Watu wengi sana wanaendelea kubarikiwa, na wale ambaye pia mko Kitale. Naitwa Bishop Stephen Njihia na hapa ni Redeemers Faith Ministry. Siku ya leo ni siku ingine ambayo Mungu ametupatia nafasi mzuri sana, na nitakuwa nikifundisha neno inaitwa The Enemies of Progress, adui ya maendeleo. Na ningetaka kuingia katika maombi alafu tukapate kuingia katika neno. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili, naomba liwe na manufaa kwa kila mmoja ambaye atasikia. Tubariki na utuguze katika jina la Yesu naomba na kuamini. Unaweza kusema amen. Nataka kusoma Biblia katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 16 verse 9, Wakorintho wa kwanza 16, nitakuwa nikisoma mstari wa 9. Biblia inasema hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Wakati kila mtu anakuwa na maono ambaye ako naye, kila Mkristo ako na maono ambaye ako naye, na Mungu huwa ana mpango mzuri ya maono ya kila mtu. Anasema katika Jeremiah 29 verse 1, 11, kwa maana ninajua mpango ambaye niko naye, asema Bwana, mpango wa kukupa matumaini kwa maisha ya baadaye. Kwa hivyo mpango ya Mungu huwa ni kila mtu akapata kuwa na maisha ambayo ni mazuri, maisha ambaye yanambariki, maisha ambaye yanasonga mbele vizuri. That is the will of God. Na unakuta ingawa mpango wa Mungu ni kwamba ukuwe na maisha mazuri, na wewe mwenyewe una maisha mazuri, una desire ya good plans, unakuta kuna enemies of progress. Na leo nitakuwa nikiongea juu ya adui aina nne ambayo wanapigana na maendeleo. Na Ndio udiscover kwamba kuna adui. How do you know there is an enemy, there is something that is opposing you? Kuna mambo kama ine ya kuangalia. Ya kwanza, when there is frustration in your work. Ukiona kazi yako ambayo unafanya kuna continuous frustration, chochote unafanya vitu haiteremki vile inatakana. Na ya pili, ukiona continuous opposition, kuna upinzani, chochote unaweka nguvu yako kufanya, kama ni shule, kama ni kusoma, kama ni college, kama ni harusi unapanga, kama ni biashara unapanga, continuous opposition, hiyo ni njia ya kwamba there is an enemy of your progress in your life. Ya tatu, when there is lack of good flow. Lack of good flow inamaanisha vitu zako hazitembei, chochote unafanya ni kama inaenda ikisitasita, there is a lot of delay, kuna kucheleweshwa. Hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu ambayo inapigana na maisha yako. Na ya nne, when there is continuous lack in your life, maisha yako hakuna siku bajeti yako imefika, maisha yako hakuna siku vitu yote yenye unatamani inaweza kuwa imetendeka. Na wakati unaona hivi kuna enemies ama kuna adui wa maendeleo, adui ambaye anazuia wewe kuendelea mbele. Na leo ningetaka kuongea juu ya adui nne ambao wanaweza pigana na maisha yako, na ningetaka kuanza na kitabu cha Luke chapter 14, kitabu cha Luke chapter 14. Napenda kusoma Biblia, Luka 14 mstari wa 16. Sikia vile Biblia inasema. Biblia inasema hivi: akamwambia mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale waliokuwa njooni, kwa kuwa wito vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Adui ya kwanza ya progress is giving excuses. Biblia inasema kuna mtu ambaye alikuwa na sherehe akaandalia watu, na wakati ya sherehe ilipofika, Biblia inasema wale watu they all began to give excuses, wakaanza kupeana excuses. Na Waingereza wasema hivi, you can fail many times and not be a failure until you give excuses. Unaweza anguka mara nyingi na hautahesabiwa umeanguka mpaka wakati utaanza kupeana udhuru, wakati utaanza kupeana visababu. Na watu wengi tuna visababu kwa nini hatujafaulu, tuna visababu kwa nini watoto yangu wanateseka, tuna visababu kwa nini tuko nyuma, tuna visababu vingi. Na siku ya leo, kama wewe unataka kuenda hatua nyingine, unataka kubreak limitation, unataka kurudia kwa line ya progress, lazima utoe visababu zote kwa maisha yako. Lazima utoe hizo excuses uko nazo. Mtu mmoja ambaye Yesu alimkuta katika Bethesda akamuuliza, ungetaka kupona? Hakusema ndio. Alisema, ee Bwana, wewe unajua nimekaa hapa miaka 38 na sina mtu wa kunitupa kwa maji. Hakuulizwa, je, una mtu wa kutupa kwa maji? Aliulizwa kama unataka kupona. Excuses huwa inajibu swali ambaye haijaulizwa. Wakati una visababu ndani ya maisha yako, unaanza kupeana kwa nini hausongi mbele, inakusimamisha wewe kusonga mbele. Na tunaweza kusema excuses, it denies you the chance to think. Wakati yote unapeana visababu, mawazo yako inasimama kiasi ya kwamba haiwezi kafikiria tena. Alternative inakosa kwa sababu umekubali kugive excuse. Na tunaweza sema pia it closes the doors of opportunity. Ukianza kupeana visababu, mlango ya tunukio ya maisha yako, mlango ya wewe kufanikiwa inafungika, kwa maana opportunity zote zinataka mtu ambaye ako tayari kupokea baraka zake. Na ya tatu, it helps you cover your weakness. Wakati yote weaknesses, wakati unapeana visababu, inakusaidia kufunika udhaifu wako. Wakati yote unapeana visababu, hauta deal na your weakness. Wakati unapeana visababu, unamaanisha nimetosheka vile nilivyo, hakuna kitu ambaye nitabadilisha. So siku ya leo ninakuchallenge, toa visababu kwa maisha yako. Kama unataka kusonga mbele, kama unataka kwenda hatua nyingine. Saa hizi watu wote wameweka visababu yao. Kwa nini hujalipa nyumba? Ni kwa sababu ya corona. Kwa nini watoto hawana pesa? Kwa sababu ya corona. Kwa nini biashara yetu inaanguka? Tuna mahali pamoja pa kuweka visababu. Na siku ya leo Bwana anataka ondoa visababu vyote. Ondoa every excuses in your life. Anza kuface maisha vile ilivyo.
Anza kuambia Bwana, I am ready for transformation. Niko tayari kubadilishiwa maisha. Na napenda Methali chapter 26, Proverbs chapter 26 verse 13. Inasema mzembe husema nje kuna simba. Yaani mzembe anakataa kuamka asubuhi, akiulizwa kwa nini, anasema hukusikia news, kuna simba ametokezea kwa barabara. Sasa kuna simba, hawezi kutoka kwa nyumba. Na labda simba wa leo ni corona, labda simba wa leo ni baridi, labda simba wa leo ni hakuna kazi, labda simba ya leo pesa ni kidogo. Wanasema mzembe huwa anapeana sababu kwamba kuna simba kwa barabara. Kwa hivyo anakataa kutoka kwa nyumba kwa sababu ya excuses. Na siku ya leo, may God help us not to give excuses. Kwa nini hauombi? Hauna sababu ya kutosha. Kwa nini haufanyi biashara vizuri? You don't have enough excuses. May God help you to break the excuses and start acting. Na jambo la pili ambaye pia inaweza kuzuia mtu kufikia hatima yake ama inaweza kuzuia maendeleo katika maisha yako ni ya pili, naita kwamba resistance of change. Resistance of change inamaanisha kukataa kubadilika. Na ningetaka kusoma Biblia katika Warumi 12, nisome mstari wa pili. Inasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ya ukamilifu. That is Romans chapter 12 verse 2. Be ye renewed in your mind. Sasa resistance to change. Watu wengi wamezuia maendeleo yao kwa maana wamekataa kubadilika. Wamekataa kubadilika wakati technology inasema wabadilike. Wamekataa kubadilika wakati spiritually inafika lazima ubadilike. Wamekataa kubadilisha gear ya maisha yao wakati maisha yao ina demand another gear, a higher gear. Wamekataa kubadilika wakati wanaambiwa hii ni wakati ya kuturn left, hii ni wa kuturn right. Sasa Biblia inasema be ye renewed in your mind. Na mtu mmoja akasema yesterday formula of success will not work tomorrow. Yesterday success, formula of success will not work tomorrow. Ile mbinu ulitumia jana na ukafaulu haitatumika kesho. Ile mpango ambayo ulifanya miaka 10 na ikafaulu haiwezi kafanya miaka 10 ijayo. Kwa hivyo every time we are forced to change, kila wakati tunalazimishwa kubadilisha mawazo yetu, kila wakati tunabadilishwa kubadilisha ibada zetu. Kama sasa tumeambiwa lazima tufanye ibada na 1 hour, na inakuwa ni ngumu sana. 1 hour ibada inawezekanaje? How? Sasa si habari inawezekanaje, it's a change. Ni wakati wa kubadilika, ni wakati wa kuchange the way we were thinking, ni wakati ya kuchange the way we were moving. Umeambiwa unawe mikono, hujazoea. Tumezoea tukinawa mkono ugali iko pale, tukinawa mkono chakula iko pale. Sasa unanawa na hakuna. But time of change has come. Na watu wengi wanaumia sio kwa sababu mambo ambayo wanapitia ni tofauti, ni kwa sababu ndani ya mawazo yao they have resisted change. Ndani ya mawazo yao wamekataa kubadilika. Na siku ya leo Kristo analia sana kama watu wangebadilika, kama watu wangegeuza mawazo yao, kama watu wangemwangalia Mungu kwa njia tofauti. Na ile ambayo mimi naombea kwa mtu siku ya leo, ninaomba Mungu abadilishe vile unafikiria, abadilishe vile unaona, abadilishe vile unaona mambo. Na ningetaka kusoma Biblia katika kitabu ya Mithali, Proverbs. Ningetaka kusoma katika Proverbs chapter 29. Chapter 21 mstari wa kwanza inasema hivi: aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Wakati umekuwa na shingo ngumu, shingo ambayo haiwezi kubadilika, roho ambayo haikubali mabadiliko, Bwana anasema leo badilika. Wewe unasema mimi niliamini hivi. Bwana anasema leo change. Maisha inasema change.
Mwalimu anasema change, daktari anasema change, serikali inasema change, political parties inasema change. Wakati dunia yote inasema hii ni wakati ya kuchange, wakati imefika ya kubadilika. Wakati una resist mabadiliko, Biblia inasema shingo yako itavunjika, wala hapata kuwa na mtu wa kukupea dawa. Na katika hiyo Methali 28, Methali 28 verse 14 inasema hivi, inasema mwanadamu mwenye kicho yuheri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Mshupavu wa moyo ni mtu a stiff necked person, ni mtu ambaye shingo yake ni ngumu, maisha yake, roho yake ni ngumu, roho yake ina resist mabadiliko. Na siku ya leo unaweza kubadilika. Biblia inasema badilika. Na jina repentance ama toba, toba inamaanisha kubadilika na kugeuka. Na siku ya leo Bwana angetaka watu wageuke. Bwana angetaka watu watubu dhambi zao. Bwana angetaka utoke kwa hiyo barabara ya usherati. Bwana angetaka utoke kwa hiyo maisha ya uzembe. Bwana angetaka utoke kwa hiyo maisha ya kulialia. Bwana angetaka utoke kwa hiyo maisha ya kuombaomba. Bwana angetaka utoke kwa hiyo maisha duni. Bwana angetaka ubadilishe mawazo yako, uanze kuona Mungu kwa njia kubwa, uanze kuona maisha kwa njia kubwa, uanze kutamani mambo makubwa. That is the desire of God for you. So, enemy of progress number 2, resistance of change. Watu wengi wamekataa mabadiliko. Resistance of change. Na ninakuombea siku ya leo ukuwe open minded person, mtu ambaye mawazo yake imefunguka, ukuwe mtu ambaye ana open heart, ambaye moyo wake umefunguka, ukuwe mtu ambaye uko tayari kusikiza mwalimu wako, ukuwe mtu ambaye ako tayari kusikiza mawaidha, ukuwe mtu ambaye ako tayari kuelewa wakati wanasema mambo, sio tu kutake for granted. Usikuwe ignorant person, for ignorance has no defense. Uwe mtu ambaye uko tayari kulearn. Na Biblia inasema nini? My people perish because of lack of knowledge. Lakini sio walimu wamekosa, knowledge is there, but people are not ready to open their mind for knowledge. Na siku ya leo ninakuombea Mungu akusaidie ukapate kupokea knowledge, ukapate kubadilisha mawazo yako, ukapate kubadilisha nia yako. Na siku ya leo ni nini inaweza tendeka kama unaweza kubadilisha vile umekuwa ukifanya mambo? Siku ya leo nini inaweza tendeka kama unaweza badilisha ile masaa unafanya kazi? Mtu mmoja alitamani kubadilika sana, alikuwa ameajiriwa katika kampuni na akaajiriwa akiwa mtu ambaye ni wa chini sana, na akasema anatamani kuwa kama bosi yake. Kwa hivyo akauliza yule askari pale mlangoni, bosi wangu huwa anaingia kazi saa ngapi? Akaambiwa anaingianga watu wakifungua saa 2, bosi anakuja saa 1 kamili. Na akauliza na bosi mwenyewe huwa anatoka kazi saa ngapi? Akasema watu wakitoka saa 11, bosi anatoka saa 11:30. Sasa yule mtu siku ya kwanza akakuja mbele ya bosi, kaingia ofisini, akaanza kufanya kazi yake. Bosi akaona kuna mtu amekuja, akamwambia wewe ndio umefika, nifanyie photocopy pale. Akasema sijui vile inafanywa. Akaonyesha vile inafanywa na akaendelea na kazi. Jioni watu wakitoka, akachelewa dakika 30. Baada ya wiki moja wakajikuta iko kitu in common wanafanya na boss. Iko photocopy, iko kuandaa chai, iko kitu wanafanya pamoja. Baada ya miaka 3 alikuwa ameinuliwa kuwa supervisor. Kwa nini? Alibadilisha kufanya ile watu wanafanya. Ali add dakika 30 kwa programu yake. Leo if you can add 10 minutes on your program, kama unaweza kukaa vile umekuwa ukikaa, kama unaweza wacha ku waste your time and you put an extra time on whatever is profitable, mimi nakwambia kutakuwa na mabadiliko. Resistance of change. Na watu wengi leo Bwana analia, badilika. Waume wengi wanalia juu ya wake zao, badilika. Wamama wengi wanalia juu ya waume zao, wanasema mama abadilike. And today God is calling for a change. Na wazazi pia wanalia watoto wao wabadilike. Na siku ya leo Mungu pia anasema this is the time. Ukisikia sauti yangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali ukapata kubadilisha maisha yako. Number 3. Number 3 inakuwa mzuri sana. Nimeongea juu ya mambo mawili, giving excuses, resistance to change.
Na ya tatu ni ile tunaita spiritual resistance, upinzani wa kiroho. Wakati naongea juu ya upinzani wa kiroho, kuna maanisha kuna nguvu ambayo imekuzidi. Biblia inasema pale tumesoma katika 1 Corinthians 16:9, inasema mlango mkubwa umefunguka unayenifaa, lakini kuna wengi ambao wananipinga. Paulo anaambia Wathesalonike, nilitamani sana kukuja kwenu, lakini shetani akanipinga. There is a spiritual force. So spiritual resistance inakuja katika njia tofauti tofauti, na kuna vitu ambaye inaweza kukupinga. Na ukisoma Biblia katika Waefeso 4, wacha nikusomee hii in Ephesians chapter 4. Ukisoma katika Waefeso 4 inaingia katika undani sana. Chapter 4 verse 27 inasema hivi. Waefeso 4:27 inasema, wala msimpe ibilisi nafasi. Do not give the devil a foothold. Wala msimpe shetani nafasi. Kwa nini? Anytime you give the devil a foothold, wakati yote unampatia shetani mahali pa kukanyaga, wakati yote unampatia shetani mahali atafanyia biashara yake kwa maisha yako, wakati yote unampatia shetani mahali atakanyaga, atahakikisha wewe iko mahali hautawahi pita. Sasa siku ya leo spiritual resistance inakuja kwa maana shetani amepewa nafasi. Spiritual resistance inakuja kwa maana kuna nafasi ya dhambi. Sin can cause resistance. Popote kuna dhambi, dhambi ikiingia ndani ya maisha yetu inafungua mlango wa shetani kuresist mambo yako. Dhambi ikiingia kwa ndoa inahakikisha hiyo ndoa imevunjika. Dhambi ikiingia kwa kanisa inahakikisha hiyo kanisa haina maendeleo. Dhambi ikiingia kwa biashara inahakikisha hiyo biashara ina plateau, hiyo biashara inakosa kuendelea juu. Na siku ya leo Biblia inasema vizuri sana, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo unaweza kataa dhambi yoyote inakuzuia. Na Waebrania inasema hivi, basi kwa kuwa tuna mashahidi wengi namna hii, tuondoe kila namna ya ubinafsi, kila namna ya dhambi ambayo inatuzuia, ili tukimbie mbio ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo kama unataka kukimbia mbio, kama unataka kusonga mbele, dhambi inakutega, hauwezi kufika mahali unataka kufika. Hauwezi enda ile spidi unataka, hauwezi fikia Mungu ambaye unataka, hauwezi pata ile neema unataka, hauwezi pata hiyo baraka. Kwa hivyo sin can cause resistance in your life. Na kuna watu wengi walikuwa wanaendelea vizuri, kuna wachungaji wengi walikuwa wanaendelea vizuri, kuna wamama wengi naona kanisani wanaanza vizuri, Mungu amewasaidia wanaanza vizuri. Unaona wazee wengi wanaanza vizuri, lakini dhambi ikianza kuingia ndani yao, ile mbio walikuwa naye inaisha, ile speed walikuwa naye inaisha. Kwa hivyo sin can cause resistance. Kitu ya pili inaweza cause resistance ni curse. Tunaongea hapa juu ya spiritual resistance, upinzani wa kiroho. Popote kuna laana. Laana ni nini? Laana ni any word, spoken word that have been commissioned to injure. Ni ile neno limetumwa liumize. Kwa hivyo maneno yote ambayo yameongewa na wazazi, maneno yote ambayo yameongewa na wakubwa, maneno yote yameongewa na wachawi kama laana, ikipata dhambi kwa maisha yako, hiyo laana inashika. Na Biblia inasema a causeless curse cannot stick. Laana isiyo na sababu haiwezi kushika. Lakini most time laana nyingi zina sababu kuingia katika maisha yetu. Kwa hivyo laana ikiingia kwa maisha ya mtu inapunguza mbio yake, inapunguza neema yake. Laana inafanya mambo yako kuwa magumu. Laana inafanya ukufe kabla ya wakati wako. Laana inafanya kazi yako ikue hasara. Laana inakataa ubarikiwe kwa chochote ambayo unafanya. Laana inaruhusu jasho yako kuliwa na watu wengine. Kwa hivyo wakati unaona kuna laana kwa maisha ya mtu, hiyo laana inazuia huyu mtu kupokea baraka. So when we talk about spiritual resistance, hatuwezi kuongea bila kuongea juu ya laana. Na ndio wakati unaomba, tubu dhambi yako na dhambi ya wazazi wako. Tubu dhambi yoyote inaweza leta laana, laana ya nchi. Kataana, vunja kila laana.
Ambia Mungu laana yote iko kwa maisha yako. Kwa maana Biblia inasema katika Colossians chapter 3:13 inasema alifanyika laana ili tuwe baraka. Ambia Bwana avunje laana yote ambayo inaku affect kwa maisha yako. Ambia Bwana avunje laana yote ambayo inaharibu maisha yako. So a curse can cause resistance. Kitu kingine, not giving can cause resistance. Wakati mtu hatoi fungu zake za kumi, Biblia inasema Mungu utaweka pesa zako na Mungu atatoboa mifuko yako. Kwa hivyo kuna watu ambao wana financial resistance, sio kwa sababu hawajui biashara, ni kwa sababu wamekuwa wadhaifu kwa kutolea Mungu zaka zao na fungu la kumi. Wakati yote unakula fungu la kumi, mpendwa, unafungua mlango ya shetani kuharibu pesa yako. Unafungua mlango ya shetani kutoboa mifuko yako. Unafungua nafasi ya shetani kuharibu laini yako ya mapato na pesa zako zinakaukiwa. Na ya nne, legal demonic forces. Tumesoma katika Ephesians 4:27, wala usimpatie shetani nafasi. So legal demonic forces inamaanisha huyu pepo ana mahali pa kukanyaga. Kama una hirizi kwa maisha yako, shetani ana nafasi ya kuingia kwa maisha yako. Kama una dhambi kwa maisha yako, shetani ana sababu ya kuingia ndani yako. Kama una bitterness ndani yako, shetani ana sababu ya kuingia kwa roho yako. Kama bado unang'ang'ana na kutolea Mungu sadaka na fungu la kumi, shetani anapata legal ground ya kuingilia na kuvamia fedha zako. So kama unataka kudeal na spiritual resistance, ondoa chochote ambaye shetani amekanyaga kwa maisha yako. Na alafu Biblia inasema resist the devil and he will flee from you. Mkemee shetani. Watu wengi ni wazuri sana, lakini hawajawahi pigana na pepo inapigana maisha yao. Hawajawahi pigana na ile laana inawapinga kwa maisha yao. Hawajawahi pigana na ile pepo inapigana na huduma yao. Na siku ya leo katika jina la Yesu, kila laana inapigana maisha yetu, kila upinzani unapigana huduma yetu, kila upinzani inapigana na ndoa yetu, tunaiangusha leo katika jina la Yesu. Na leo natangaza katika jina la Yesu, hiyo pepo ambayo inapigana na wewe, hiyo upinzani imehakikisha hausongi to the next level, hiyo upinzani ambayo imeblock wale wanataka kukusaidia, hiyo upinzani ambayo inachelewesha baraka zako, I declare today in the name of Jesus, it shall not succeed to destroy your life in the name of Jesus. Na ya nne muhimu sana, ambayo ni point ya nne. Kumbuka nimeongea juu ya point tatu. Ya kwanza tunaongea juu ya the enemies of progress. Ya kwanza ni giving excuses. Ya pili tumesema resistance to change, kukataa kubadilika. Na ya tatu tumeongea juu ya spiritual resistance. Ya nne, diversion of mind. Diversion of mind. Na ningetaka kusoma katika Wagalatia, Galatians chapter 5. Nataka nisome katika Galatians chapter 5. Wagalatia. Ni vizuri ukisoma Bible inasaidia watu kufunguka na kuona vile Mungu anasema. Galatians chapter 5 nasoma mstari wa 7. Inasema hivi: mmetengwa na Kristo ninyi. Galatians chapter 5 verse 7. Inasema mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msitii kweli? You are running well. Mlikuwa mnakimbia mbio vizuri, ni nani aliwadivert? Ni nani aliwakata mbele? Na ukisoma katika the same Galatians chapter 3 inasema hivi: je, mlikuwa mnakimbia vizuri, mlianza kwa roho, kwa nini mnamalizia kwa mwili? Nani aliyewaroga? Kumaanisha uchawi inaweza divert mtu. Uchawi inaweza divert mume wa mtu ambaye alikuwa ametoka nyumbani akirudi jioni, badala ya kurudi kwake akaenda kwa nyumba nyingine. Uchawi inaweza divert mtu alikuwa na hekima, akarogwa akabadilika, akawa mtu ambaye hana hekima. Sasa Paulo anauliza Wagalatia, ni nani amewaroga? Nyinyi mlianza vizuri. Na chapter 5 inasema ni nani aliwakata mbele? Na anasema kushawishi huku hakukutoka kwa yeye aliyewaita. Diversion. So ile shida tuko nayo ni watu wengi kwamba this season many people have been diverted. Watu wengi mawazo yao imetolewa kwa kazi yao. Wengi wa mawazo yao imetolewa kwa biashara yao. Kuna watoto ambaye mawazo yao imetolewa kwa biashara yao. Jana nilikuwa napewa story ya kijana mmoja Ambaye aliitisha school fees na baba yake, akaambia baba amefaulu kwenda form 5 na akaenda mbali, kumbe hakuenda shule, akakula pesa ya form 5 yote. Akamwambia sasa daddy, naenda form 6. Akakula pesa ya form 6 yote. Akaambia daddy, Mungu amenisaidia, nimeitwa university kubwa sana ya ng'ambo. Akasema, akaitisha pesa, akaenda first year, second year, third year, fourth year. Siku ya graduation akasema ninasikitika sita graduate, kuna karatasi mbili sijamaliza, niongezee mwaka moja. Akaongezea mwaka moja. Kumaliza akaambia ndugu yake, bado iko moja nimeanguka, nisaidie. Miaka 7 ikaisha, hakukanyaga shule, hakuwa na kitu yoyote. Diverted. Shetani anaweza kudivert mtu akakuharibia miaka yako. Shetani anaweza kudivert mhubiri akaharibu mawazo yake. Shetani anaweza kudivert biashara yako ukabadilisha kichwa, ukapotea in the wrong direction. Na siku ya leo, I want you to be alert. Siku ya leo acha Bwana afungue mawazo yako. Siku ya leo acha Mungu akupatie neema tofauti. Siku ya leo acha baraka ya Mungu ikuwe juu yako. Siku ya leo acha kibali ya Mungu iwe juu yako. Na napenda vile Wafilipi inasema 3 mstari wa 14. Inasema ninapiga mbio ili nikapata kufikia goli yangu. Paulo anasema ninajua mahali ninaenda. Anasema I beat my body. Ninaupiga mwili wangu ili nisiwe disqualified. I beat my body. Kwa nini? Alijua hii mwili yake lazima ipee discipline. Na ku remain on the course is a battle. Remaining on the course is a battle. Kubaki ukiwa focused kwa biashara, kwa kazi, kwa ndoa, kwa huduma, kwa kazi yenye unafanya, remaining focused is a battle. Na siku ya leo mimi nakuombea. Watu wengi wamekosa kufanikiwa na kutajirika, si kwa maana hata shetani ana nguvu, ni kwa sababu they have never concentrated on something for one year. Hajawahi fanya kitu kimoja kwa muda wa mwaka mmoja. Na wacha nikuulize, kama ukipanda mti na baada ya miezi 3 unang'oa, unaing'oa vizuri, unaenda unaipanda pale pengine, baada ya miezi 3 unaing'oa vizuri, unaipanda na unamwagia maji, baada ya miezi 3 unaifanya hivyo, ikipita miaka 3 huo mti bado utakuwa ni mti wa miezi 3. Kwa nini? Haijapewa time test, haijaruhusiwa, imekuwa diverted. Na watu wengi maono yetu tumekuwa tukiing'oa every time. We have never persisted on a course. We have never persisted on a goal. Tunafanya vitu kwa kureact. Tunafanya vitu kwa haraka. Na leo ninakupatia challenge, wewe unanisikiza. May God bless you and change your mind. Whatever you do, do with all your heart. Chochote unafanya, weka roho yako hapo. Paulo anasema I beat my body, kumaanisha ninaulazimisha mwili wangu. I sacrifice myself. I fight for this cause. Na leo mimi nakuchallenge wewe unaniona, wewe unanisikiza. Kile unafanya ni mzuri sana. Whatever you are doing is right. But can you put more energy? Can you put more force? Can you concentrate on what you are doing? Punguza hiyo vitu yote na kudivert. Punguza vitu yote ambayo shetani ameweka ya kuharibu maisha yako. Na Hebrews anasema kwa kuwa kuna mbio imewekwa mbele yetu, tuondoe vitu yote ambayo inatukwasa na tuondoe kila uzito ambayo unatuzuia ili tukimbie mbio ambayo iko mbele yetu. Siku ya leo there is a challenge. And I'm challenging you, my brother. You can refuse to be diverted. You can refuse to be diverted. Unaweza weka mawazo yako. Kama umesema utaomba, hakikisha unaomba. Kama umesema utatolea Mungu, tolea Mungu. Kama umesema utaokoka, okoka. Kama umesema wewe ni mhubiri, hubiri na nguvu yako yote. Kama unasema wewe ni mwanabiashara, refuse to be diverted. Na shetani anafurahi sana, kwa maana watu wengi they are busy body. Tunafanya things for the sake of doing. Roho zetu haziko pale, commitment yetu haiko pale, mawazo yetu haiko pale. Na challenge nakupatia siku ya leo, you can change the way you are thinking. Siku ya leo tunaongea somo mzuri sana, enemies of success, ile adui ambaye anakataa maendeleo. Na siku ya leo unaweza toa hizo visababu kwa maisha yako. Siku ya leo unaweza kutoa hiyo spiritual exercise.
Siku ya leo unaweza kataa spiritual resistance, vikwazo vyote, na uambie Mungu wa mbinguni akapata kukusaidia. Naitwa Bishop Stephen Njihia. Kumbuka unaweza kutupigia simu, namba yetu iko pale kwa screen 0722817354. Nataka nikuombee siku ya leo. Father, I want to thank you for your children. Natangaza neema juu ya maisha yao, uwabariki na uwatetee, na kuja kinyume ya kila mbinu za shetani, kila mpango ya shetani kinyume ya watu wako, na ivunja siku ya leo. Shetani hautafaulu kuharibu maisha yetu. Natangaza huyu ndugu atafaulu. Upinzani yote wa kipepo ambayo imewekwa kinyume yake kuharibu miaka yake na maisha yake, ninaivunja siku ya leo. Bwana, asanti kwa baraka zako, katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. God bless you.
Abudu Bwana. Ndiyo tamaa yangu milele.